Basi kwa majina yangu ni Joseph Kinyanjui, mimi ni mshiriki wa Assembly of Yahweh, imani kutoka Yerusalemu. Leo nitaongea juu ya kalenda. Tunajua Baba wetu baada ya kuziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, yeye aliweka giza, akasema kuwe giza, na pia akasema kuwe na mwangaza. Kwa hivyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku moja. Hata kitabu ya Yoabu alipokuwa akiandika neno lake, alisema ya kuwa wale malaika walipoona vile dunia imeumbwa, basi walishangilia kwa furaha.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Hebu tuone ili tujue dalili ya majira na siku na mwaka Baba wetu aliweka nini. Tutasoma Mwanzo 1 mstari wa 14.
Yawe akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Kwa hivyo Baba wetu aliweka mianga kule mbinguni, na hiyo mianga ni jua, mwezi na nyota na sayari, ambayo itatuonyesha majira, siku na miaka. Hebu tuone tena Baba wetu alisema nini kuhusu yale majira. Tusoma Zaburi 104 mstari wa 19. Tuone Daudi alisemaje kuhusu majira na miaka.
Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati, jua latambua kuchwa kwake.
Kwa hivyo Baba wetu aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati. Kwa hivyo Baba wetu alijua, aliweka nyakati, akaweka majira na pia akaweka siku na mwezi. Kwa hivyo mambo hayo ni mambo ambaye Baba wetu aliyafanya. Kukawa na siku, juma, mwezi na mwaka. Hebu tuone Baba wetu alisema nini kuhusu majira. Tutasoma Mwanzo 8 mstari wa 22.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Kwa hivyo muda nchi idumapo, kutakuwa na majira ya kupanda, kutakuwa na majira ya mavuno, kutakuwa na wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kazi, mchana na usiku havitakoma hadi dunia itakapoisha. Kwa hivyo Baba wetu alituwekea kalenda ambaye tutakuwa tukifuata, isipokuwa dunia hii kalenda ni nyingi ambaye zimewekwa kulingana na mila na desturi ya watu wa mataifa. Hebu tuone kalenda hizi ambazo watu wa mataifa wameweka ni gani. Nitaanza niwaambia kuwa kalenda ya kwanza ambaye ilipatikana kule Scotland miaka 800 ambayo imepita, ilikuwa ni kalenda ambaye imewekwa na wanadamu. Alafu wakaweka kalenda ingine ambaye ni Remulus calendar, tukawa na Justinian calendar, tukawa na Gregorian calendar. Kuna kalenda ambayo Wafrenzi walikuwa wameweka ambayo iliitwa French Revolutionary Calendar ambayo ilianza mwaka wa 1798 hadi 1805, ambaye iliondolewa na kiongozi wa Faransa ambaye alikuwa akiitwa Napoleon. Na pia tuna Hindus calendar, tuna Buddhism, alafu pia tuna kalenda ya Japanese. Hizo kalenda ni kulingana na mapenzi ya wanadamu, sio kalenda ambaye Baba wetu ameweka. Hebu tuone, kwa sababu pale tuliambiwa ya kuwa Baba wetu aliweka mianga ambaye ni jua, mwezi na nyota ili tupe nyakati na majira. Baba wetu alisema nini kuhusu mambo yale? Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 19.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Yawe Muumba wako amewaganyia watu wote chini ya mbingu zote.
Kwa hivyo Baba wetu, wana wa Israeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi, waliambiwa kuwa wasiinue macho yao na waanze kuziabudu nyota, mwezi na pia jua. Kwa hivyo wakati kalenda ambayo inaitwa Gregorian calendar ambayo iliidhinishwa na kiongozi wa Warumi ambaye alikuwa anaitwa Pope Gregory wa 13, Wakaiweka kalenda hiyo ikawa na miezi 12. Mwezi wa kwanza waliuita Januari, na Januari ni kutokana na neno ambayo inaitwa Janus. Kwa hivyo Janus ama Junus ni mungu wa Warumi. Na mwezi wa pili wakaita Februari, na Februari ni mungu ambaye alikuwa anaitwa Februus. Na huyo Februus alikuwa ni mtu miungu ama mungu wa kutakasa mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika nchi ya Warumi. Mwezi wa tatu wakauita March, na March maana yake ni sayari ambayo ilikuwa inaitwa Mars, na hiyo Mars ilikuwa ni mungu wa vita. Mwezi wa nne wakauita April, na sasa inayo ikawa ni mungu wa Warumi. Mwezi wa tano wakauita Mei, na Mei ikawa ni mama wa miungu. Na mwezi wa sita wakauita June, na ama kwa jingine inaitwa Juno, na Juno ikawa ni mungu wa Kilatini. Na mwezi wa saba wakauita Julai. Julai ni kulingana na vile walimpenda mfalme wa Warumi ambaye alikuwa anaitwa Julius Caesar. Na mwezi wa nane wakauita August. Hiyo naye ikapewa mtu amini kiongozi wa Warumi ambaye alikuwa anaitwa Julius Caesar. Na mwezi wa tisa ukaitwa Septemba. Septemba maana yake ni saba. Na mwezi wa 10 wakauita Disemba, na wakauita Oktoba, na Oktoba maana yake ni 8. Na mwezi wa 11 wakawaita Novemba, na Novemba maana yake ni 9. Na mwezi wa 12 wakauita Disemba, na Disemba katika lugha ya Kirumi maana yake ni 10. Kwa hivyo hiyo kalenda ambaye ni Gregorian calendar ambaye iliidhinishwa na Pope Gregory wa 13, miezi ilikuwa 10, lakini kwa sababu ya kupendelea viongozi yao, mwezi wa 8 wakaita August, na mwezi wa 7 wakaita Julai, Julius Caesar, na mwezi wa 8 August ni kwa sababu ya Augusta Caesar. Hebu tuone sasa Biblical calendar ilipeanwa wakati wana wa Israeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi. Hebu tusome kitabu cha Kutoka 12, tuone mstari wa kwanza hadi wa pili, tuone baba wetu. Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, mambo mengi walikuwa wamesahau kwa sababu waliishi miaka 400. Hebu tuone baba wetu aliwaambia nini. Tutasoma Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Yawe akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Kwa hivyo tumeona wana wa Israeli walipewa mwezi wa kwanza ambaye walitoka Misri. Hebu tuone mwezi wa kwanza unaitwaje. Tutasoma kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 4. Kutoka 13 mstari wa 4. Tuone mwezi wa kwanza katika Biblia unaitwaje.
Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu.
Kwa hivyo mwezi wa kwanza ambaye wana wa Israeli walipewa na baba wetu unaitwa Abibu. Hebu tuone mwezi wa pili unaitwaje. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza.
Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndiyo mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Yawe.
Kwa hivyo tumeona mwezi wa pili katika maandiko unaitwa Sivu. Hebu tuone mwezi wa tatu unaitwaje katika maandiko. Tutasoma kitabu cha Esta 8 mstari wa 9.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyoamuru, Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi.
Kwa hivyo tumeona mwezi wa tatu unaitwa Sifani, na hiyo ni jina ambaye wana wa Israeli walipewa. Hebu tuone mwezi wa nne unaitwaje katika maandiko. Tutasoma kitabu cha Yeremia 39 mstari wa 2.
Katika mwaka wa 11 wa Sedekia, mwezi wa 4, siku ya 9 ya mwezi, sehemu ya ukuta wa muji ilibomolewa.
Kwa hivyo mwezi wa nne katika maandiko unaitwa mwezi wa nne. Hebu tuone mwezi wa tano katika maandiko unaitwaje.
Hata mbinguni na ulionapo jua na mwezi na
Tutasoma Zakaria 8 mstari wa 19. Zakaria ni 8:19.
Yawe wa majeshi yasema hivi, saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha na shangwe na sikukuu za kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda.
Nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Yawe Muumba wako amewaganyia watu wote chini ya
Basi zipendeni kweli na amani.
Kwa hivyo tumeona mwezi wa tano bado unaitwa mwezi wa tano.
mbingu zote. Wana wa Israeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi, waliambiwa kuwa wasiinue.
Hebu tuone mwezi wa sita unaitwaje katika maandiko. Tutasoma Nehemia 6 mstari wa 15.
Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52.
Kwa hivyo mwezi wa sita katika maandiko, kwa ile kalenda ambayo wana Israeli walipewa, tumeambiwa unaitwa Eluli. Hebu tuone mwezi wa saba katika maandiko unaitwaje. Tutasoma kitabu cha Mfalme wa Kwanza 8 mstari wa 2.
Wakakutana mbele ya mfalme Suleimani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa 7.
Kwa hivyo mwezi wa saba katika maandiko, kalenda ambaye wana wa Israeli walipewa na baba wetu, mwezi wa saba unaitwa Ethanimu. Hebu tuone mwezi wa nane baba wetu aliuitaje. Tutasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 38.
Hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha.
Kwa hivyo mwezi wa nane katika maandiko unaitwa Bul. Hebu tuone mwezi wa tisa katika maandiko unaitwaje. Tutasoma Nehemia 1 mstari wa kwanza.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni.
Kwa hivyo mwezi wa tisa katika maandiko unaitwa Kislewi. Hiyo ndiyo jina ambaye baba wetu aliwapa wana wa Israeli. Hebu tuone mwezi wa 10 katika maandiko unaitwaje. Tutasoma kitabu cha Esta 2 mstari wa 16.
Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake.
Kwa hivyo mwezi wa 10 katika maandiko unaitwa Tebet. Hiyo ndiyo jina ambaye baba wetu aliwapa wana wa Israeli. Hebu tuone mwezi wa 11 katika maandiko unaitwaje. Tutasoma Zakaria 1 mstari wa 7.
Siku ya 24 ya mwezi wa 11, yaani mwezi uitwao Shebati, katika mwaka wa pili wa Dario.
Kwa hivyo mwezi wa 11 katika maandiko unaitwa Sabati. Hiyo ndiyo jina ambaye baba wetu aliwapa wana wa Israeli. Hebu tuone mwaka wa mwisho, amini mwezi wa mwisho ambaye ni mwezi wa 12 baba wetu aliuitaje. Tutasoma Esta 3 mstari wa 3, amini Esta 3 mstari wa 7.
Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele ya Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari.
Kwa hivyo tumeona pale mwezi wa 12 ambaye ni mwezi wa mwisho wa mwaka unaitwa Adari. Haya ndiyo majina ambaye baba wetu Yawe aliwapa wana wa Israeli. Basi kwa nini basi kukatokea na kalenda nyingi? Hebu tutasoma Danieli 7 mstari wa 25. Kwa nini kukawa na kalenda nyingi? Nimesema kalenda zimekuwa nyingi. Kalenda ya kwanza nikasema ilipatikana kule Scotland, na hiyo ilikuwa imeandikwa miaka 800 kabla ya Yeshua Mesaya hajakuja hapa duniani. Tukasema kuna kalenda ambayo ilikuwa inaitwa Remulus, kuna kalenda ilikuwa inaitwa Julius, kuna kalenda ambayo ilikuwa inaitwa Gregorian, kuna French Revolution calendar ambayo nilikuwa nimesema ilianza 1798 hadi 1805. Na kule Faransa tunajua kila wiki ina siku 7, lakini wale wa Faransa wakaweka juma moja ikawa ni siku 10. Alafu walikuwa wakifanya kazi siku 9, alafu siku ya 10 basi wanapumzika. Napoleon Bonaparte wakati wa French Revolution aliposhika ushukani, basi akairudisha ikawa wiki moja ina siku 7. Alafu sasa ile Julian calendar katika maandiko iliidhinishwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Julius Caesar katika mwaka wa 46 BC.
Na katika mwaka wa 1582 Pope Gregory akaidhinisha, basi ikapewa majina kulingana na miungu ambaye walikuwa wakiabudu. Basi tuone ni kwa nini hawa waliweka kalenda zao kinyume na mapenzi ya baba wetu. Tusome Danieli 7 mstari wa 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa hivyo katika maono ya Danieli, Danieli alipokuwa akiona, akiwa akiota zile ndoto, aliona kuna yule ambaye atakuja hapa duniani basi abadilishe majira na sheria. Tunajua sheria alibadilisha kutoka siku ya Jumamosi, Sabato akaiweka siku ya Jumapili. Na pia majira, sasa tumeona majira amebadilisha ni kwa sababu miezi ambayo baba wetu aliwapa wana Israeli hailingani na miezi ambao hawa mataifa waliweka. Kwa mfano, mwezi wa kwanza ambaye tumesoma unaitwa Abibu, huwa unakuja unalingana na mwezi wa 4. Lakini katika mataifa mwezi wa kwanza waliuita Januari kulingana na Mungu ambaye walikuwa wakiabudu. Kumbuka tumesoma pale tukasikia kuwa babu wetu aliambia wana wa Israeli ya kuwa wasiangalie juu waone nyota, mwezi na jua na sayari ama planet waanze kuziabudu. Kwa hivyo ni yule ambaye alikuja akabadilisha majira. Badala ya mwezi wa kwanza ambaye tumesoma unaitwa Abib, basi akaweka Januari. Hebu tuone sasa katika Ufunuo 22 mstari wa 18 hadi 19, babu wetu alisema nini kuhusu wale ambao wanabadilisha na wale ambao wanaongeza. Ufunuo ni 22 18 hadi 19.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Yawe atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo tunaona yoyote ambaye anaongeza, baba wetu atamuongeza mapigo ambaye imeandikwa katika kitabu hiki. Hebu endelea mstari wa 19.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Yawe atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule muji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo baba yetu pia anaongea kuhusu wale ambao wanaondoa. Kwa mfano, maandiko ama kalenda ambaye ilipewa Wahibru, mwezi wa kwanza unaitwa Abib. Basi wale nao wakasema ni Januari. Babu yetu akasema ya kuwa yoyote ambaye ameondoa yale yameandikwa katika kitabu kile, basi wataondolewa, hawatapewa, hawatakuwa na kibali cha kula mti ambao ni wa uzima wa milele. Hebu tuone, sababu hawa watu waliweka kalenda zao kulingana na yale mambo ambayo walikuwa wakiabudu ama miungu ambayo walikuwa wakiabudu. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3, babu wetu alisema nini? Kutoka 20 mstari wa 3, baba yetu alipokuwa akiwapa wana Israeli zile amri 10. Hebu tuone ile amri ilisema nini?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo baba yetu akawaambia wana wa Israeli wasiwe na miungu mingine ila yeye. Na tunaona ya kuwa ile kalenda ambaye watu wa mataifa wameweka Januari, February, March, April, hiyo ni kulingana na miungu ambayo walikuwa wakiabudu. Kwa hivyo ndio maandiko ikasema ya kuwa yoyote ambaye ameongeza, yeye ataongezwa mapigo. Yoyote ambaye ameondoa, yeye ataondolewa ama hatapewa kibali cha kula ule mti wa uzima wa milele. Hebu tuone sasa ujumbe wa malaika watatu unasema nini? Tutasoma kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Yawe iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Kwa hivyo hapa duniani kuna ujumbe mara tatu. Kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na pia ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa tatu ndio ujumbe wa mwisho ambao unasema ya kuwa mtu yoyote atakayemshuhudia yule mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa, basi yeye anahukumu. Kwa hivyo yoyote ambaye anazingatia kalenda ambaye hailingani na mapenzi ya Baba wetu, huyo ndiyo basi ujumbe wa malaika watatu unawaambia kuwa yoyote ambaye atafuata yule mnyama. Najua yule mnyama katika maandiko, mnyama ni ufalme na ufalme huwa na kiongozi. Kwa hivyo huyo kiongozi ndio aliidhinisha mwezi wa amini kalenda ambaye tunaita Gregorian calendar na kuifanya hiyo kalenda kuwa international, ndiyo ambaye inatumika katika dunia yote. Hiyo kalenda tunajua ina siku ambaye wanazingatia. Kama ni Krismasi wanaangalia hiyo kalenda siku ya Krismasi. Kama ni wakati wa Pasaka wanaiangalia. Kama ni Good Friday wanaizingatia. Lakini Baba wetu anasema ya kuwa yoyote ambaye anazingatia mambo kinyume na mapenzi ya Baba wetu, kwa hivyo amewekewa hasira ya Baba wetu ambayo ni kuuawa na ukose ufalme ambao tunatarajia. Kwa hivyo huo ndio ukawa ni ujumbe wa malaika wa pili. Kuna mahali tulisoma tukaambiwa kuwa Danieli alipokuwa akiona yale maono, yeye aliona mwanadamu ambaye atakuja hapa duniani abadilishe sheria na majira. Majira iliyobadilishwa basi ikafanya kuwa sikukuu ya Baba wetu hawazitambui. Hebu tuone sikukuu ya Baba wetu huwa inakuja wakati gani, na Baba wetu alisema ni sikukuu ngapi? Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16.
Mara tatu kwa mwaka watokee wanaume wako wote mbele za Yawe muumba wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Yawe mikono mitupu.
Kwa hivyo tunaona Baba wetu aliweka sikukuu tatu. Sikukuu ya kwanza ikiwa ni Pasaka, sikukuu ya pili ikawa ni Pentecost, ama pale pameandikwa sikukuu ya majuma, na sikukuu ya tatu ni sikukuu ambayo inaitwa sikukuu ya vibanda. Baba wetu akaweka kalenda ili watakapofuata hiyo kalenda watajua Pasaka huwa inakuja wakati gani, wajue Pasaka Pentecost ni wakati gani, wajue sikukuu ya vibanda ni ya wakati gani. Lakini wanapozingatia hizi kalenda ambayo waliziandika, basi hawawezi kutambua hizo sikukuu tatu huwa zinakuja wakati gani. Kwa hivyo ndio ujumbe wa malaika watatu unasema, yoyote ambaye anafuata yule ambaye alibadilisha majira ya Baba wetu, basi amewekewa hukumu. Na ndio tukasoma, tutarudia kitabu ambacho ni Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 19. Tuone Baba wetu alisema nini kuhusu kuabudu jua, kuabudu mwezi ama kuabudu sayari. Tusome Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 19.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni.
Kwa hivyo wakaambiwa wasije wakainue macho yao hata mbinguni.
Na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia,
Wanapoona jua mwezi na nyota, jeshi la mbinguni yote pia. Wakisema jeshi la mbinguni yote, kuna sayari ambayo tunaziita planet, kuna zingine zinaitwa asteroids. Kwa hivyo wakaambiwa ya kuwa mtu asiziangalie alafu aanze kuabudu. Alafu watakapoabudu watafanywa nini? Hebu endelea hapo.
ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Yawe muumba wako amewaganyia watu wote chini ya mbingu zote.
Kwa hivyo hiyo ni onyo ambayo walipewa. Kwa hivyo wale ambao wanazingatia hizi kalenda ambazo ni kalenda kinyume na mapenzi ya Baba wetu, basi waliambiwa, kwa sababu hizo kalenda waliweka kulingana na miungu walipokuwa wakiabudu, basi Baba wetu anawaambia wasiangalie ili waanze kuabudu, kwa sababu aliyestahili kuabudiwa ni Baba wetu muumba wa mbingu na nchi. Sasa Katika Ufunuo 8 mstari wa 4, hawa wote ambao wamebadilisha mambo ya baba wetu wanaambiwaje? Tutasoma Ufunuo 18 mstari wa 4. Ufunuo 18 mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kwa hivyo nyinyi ambayo mnazingatia kalenda ambayo haijatokana na baba wetu, mnaambiwa mtoke huko ili msishiriki dhambi na yule ambaye alibadilisha. Kwa sababu baba wetu alitupa mwezi, akatupa jua, akatupa zile sayari ama planet zikiwa na umuhimu wake, ili tujue majira na ili tujue nyakati, ili sikukuu zake zinapofika basi tunazingatia. Hebu turudie kitabu ambacho tulikuwa tumesoma, kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 19. Tuone Daudi alipokuwa akiimba Zaburi, yeye bado alikumbushwa maneno ya majira na nyakati. Hebu tusomee hapo.
Aliufanya mwezi kwa ajili ya nyakati.
Kwa hivyo baba wetu, unapoona mwezi ujue baba wetu aliufanya mwezi ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya nyakati. Na tukaambiwa kuwa kuna nyakati ya kupanda, kuna nyakati za mavuno, kuna nyakati za baridi, kuna nyakati za hari, kuna nyakati za kaskazi. Na pia tukaambiwa kuwa so long as dunia inaendelea, basi mambo yale hayatakoma. Kwa hivyo ndugu na dada, nawaambia jaribu sana usingatie mambo ambaye baba wetu aliweka. Yoyote ambaye anastahili angependa kupata uzima wa milele lazima azingatie yale baba wetu aliweka. Kwa sababu hapa duniani kuna yule shetani ambaye ametumia wanadamu kubadilisha mambo ya baba wetu. Kumbuka shetani alitumia nyoka akamfanya Adamu apate laana. Hata wakati huu yule shetani bado anatumia watu, na ndio naona amebadilisha mpango ya baba wetu, ameweka mpango wake. Kwa hivyo hizo kalenda ambazo wanadamu wanatumia ni kinyume na mapenzi ya baba wetu. Kwa hizo kalenda ambaye aliweka, alipeana, ni kalenda ambaye alipea wale Wahibrania. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa ndio walikabidhiwa mausia, kama vile tutasoma Warumi 3. Hebu tusome mstari wa kwanza. Ni nani ambaye wastahili kutufunza, kutuonyesha kalenda ambaye ni sahihi? Warumi 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe.
Kwa hivyo ukitaka kujua kalenda iliyo sahihi, basi zingatia Myahudi, kwa sababu hawa ndio walikabidhiwa mausia. Na pia ukitaka kujua mambo ambayo imeambatana na mapenzi ya baba yetu, hebu tusome Isaia 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Tutasoma Isaya 2, tusome tu mstari wa 3. Isaya 2 mstari wa 3. Tukitaka kuzingatia mapenzi ya baba yetu, tukitaka kujua kalenda, tutaangalia wakina nani.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlimani kwa Yawe, nyumbani kwa Yawe wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yawe katika Yerusalemu.
Kwa hivyo tumesikia katika Sayuni kutatoka sheria na neno la Yawe kutoka Yerusalemu. Ukitaka kujua kalenda sahihi, zingatia wale ambao walikabidhiwa mausia. Ukitaka kujua siku ya Sabato ni lini, zingatia wale ambao walipewa mausia. Kwa hivyo nitafikisha hapo, tasema baba wetu awabarikie yale yote ambaye tumeongea. Basi ukitaka kunipata mimi naitwa Joseph Kinyanjui kutoka Kitale, sehemu ambayo inaitwa Makoi, na katika kusanyiko inaitwa Assembly of Yahweh Seventh Day, imani kutoka Yerusalemu. Basi nitakabidhi yule ambaye alikuwa akinisomea, mjue mfahamu yeye na mjue jina lake.
Nami naitwa Joseph Ndongo, mkaazi wa hapa Makutano.
Tumeweza kuelezwa kwa kinaganaga na kujua ya kwamba ile kalenda ya kweli ambaye tukiifuata ndio ilipeanwa na Muumba wetu, hizi zingine ni za wanadamu. Basi kwa jina langu naitwa Dashi Kiarie, Na mimi ni mkaaji wa hapa Makutano, na namba yangu ya simu ni 027 70 23 97. Kwa hivyo yeyote ambaye anaweza kupiga simu, basi tunaweza kujadiliana naye kuhusu yale ambaye yamekwisha kuzungumzwa na mhubiri ambaye ameweza kuhubiri. Kwa hivyo tukimalizia, tutamalizia kwa maombi. Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, wewe uliyeumba mbingu na nchi, na sisi ni kazi ya mikono yako, maana ulituumba na ukatuweka duniani, ukatupa sheria zako na ukatupa hukumu zako. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Twakuuliza kwa ajili ya neno ambayo limenenwa mahali hapa, uweze kulipenyesha ndani ya watu yako, waweze kujua mambo yale ambayo ulikuwa umeyapanga tangu mwanzo, na ukawapea hao wana wa Israeli waweze kuwafikishia watu wa mataifa. Kwa hivyo Muumba wetu, twakuomba neno lako liweze, Muumba wetu, kuwajalia kila mmoja aweze kuangalia na kukurudia. Twaomba kwa hao machache, na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba.
Amen.
Amen.